Jui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja pana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki. Ni kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu, ila hamwezi kana elimu kwa kutegemea uzoefu. Mnajiita wazawa huku mnauza viwanja, so muda mrefu mtakuwa watumwa kwenye nyumba za kupanga. Napenda sana sifa na umaarufu, sio na faida. Hamjui kuna leo na kesho, hakuna aliumbiwa shida. Umaskini wa fikra ndo shida. Maisha yanahitaji elimu na ubunifu wa ziada. Hamjui kesho yenu nye viumbe, msisahau ibada. Mimi ndo kitabu chenu, nisomeni mwelimike. Siishi kwa ukalili, itafikia kipindi itabidi mbadilike. Mnalala mkiamka mnawaza kutoboa, hamjui msichokijua ndo kinachowafelisha maisha chini ya jua. Bado hamjagundua kuna vitu hamvijui, na ndo maana hamtoboi. Mazingira sio rafiki, mitaa ina mambo mengi chini ya kapeti. Wenye mamlaka mnajali keshi. Hebu cheki, 7 mchana kijana kavaa jaketi, hamjui kwa nini na hamuhitaji kujua. Hivi ndivyo nguvu kazi ya taifa inavyopungua na mwisho wa picha inapotea. Vijana wameanza kuzeeka wao kabla mitaa iliyowalea. Nini kinaendelea? Kuna nini nyuma pazia? Hamjui kusoma alama za nyakati. Mtanipa jibu gani nikiwauliza kinaelekea wapi kikizazi? Wangapi wamekata tamaa, ndoto zimeisha ya wazazi. Wengine waliponzwa na tamaa, walihisi labda wizi ndo kazi. Vijana ndo hazina ya mtaa, muonekano unabebwa na mavazi. Wangapi mnaishi nao?
Habari ndugu yangu.
Safi hivi kaka.
Safi za siku.
Safi kwema.
Safi, ndio shehe. No?
Ni kweli kaka. Monica ni mwanamke nampenda sana kaka. Kweli ni shemeji yako, na pili muda sio mrefu tunaenda kuwa mke na mume. Vipi bwana Jedo anasemaje?
Jedo namshukuru Mungu. Jedo anaendelea vizuri. Na sasa hivi Jedo amebadilika. Sasa amebadilika tena amebadilika sana. Kiasi kwamba hata mimi kaka yake natia.
Kaka, mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua kiukweli kabisa jinsi ambavyo Jedo tulikuwa tunaishi naye kwa mapenzi, kwa furaha na amani. Alafu leo ninarudi namkuta ndugu yangu ambaye tulicheza wote, tulikesha wote, tukipiga kelele wote, mnatuchapa mnatusema shuleni, mnatulazimisha twende. Alafu leo siwezi nikarudi nikamkuta Jedo amekuwa mtu wa ovyo, mvuta bange, anakunywa pombe, anakaba, anapola. Kwa hiyo siwezi nikaja nikamkuta yupo katika mazingira kama hayo, alafu nikiwa kama ndugu, nikiwa kama rafiki wa kweli, nikamwona ndugu yangu amebadilika, amefikia hali hiyo. Na ndio maana nilichukua fursa ya kuzungumza na bwana Jedo na nikamweleza ukweli kwa maisha hayaendi hivyo. Wewe ulikuwa ni mtu gani? Ulikuwa upo vipi? Leo hauwezekani leo ukaishi maisha kama haya, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo Mungu si asomani. Jambo langu alilielewa, akaliheshimu, na kutokana na urafiki wetu ulikuwa ndani kabisa ya mioyo yetu, basi Mungu akatenda miujiza yake. Leo Jedo yapo amebadilika, amekuwa mtu safi kabisa
kabisa. Nimshukuru sana Mungu. Yale maombi yangu ambayo nilikuwa naomba usiku na mchana, Mungu amekwenda kunijibu. Sasa Jedo yuko sawa, amebadilika kabisa, sio Jedo yule. Kiukweli nimshukuru Mungu. Wewe ni mtu ambaye umechangia Jedo kukaa vizuri.
Ndio.
Lazima nikupe sifa yako.
Sasa wewe ni mdogo wangu, Jedo pia ni mdogo wangu, lakini urafiki wenu kiukweli umeutendea haki.
Mimi niseme kitu kimoja tu shamba, hilo sijali, na ni vitu ambavyo katika maisha vinavyohitajika kupeana misaada na kurudishana kwenye njia iliyo sawa. Ni vitu vya kawaida, ila hilo tuachane nalo kaka. Kikubwa kaka, kama nilivyokuambia hapo awali, nipo na mwenzangu kipenzi changu, pia ni mwanamke ambaye nampenda sana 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 sana. Nilipokuwepo mbali sana Monica, nilikuwa najaribu kumwaza muda wote, naweka sana moyoni. Kwa hiyo nikasema hapana, Monica ni mwanamke mmoja mtulivu, msikivu, mwerevu. Kwa hiyo nilivyoona nimerudi nimekuta Monica yupo katika hali ile ile, hakubadilika kitu chochote, nikasema hapana, nikiwa kama wanaume ambaye nilikuwa nampenda Monica, acha nifanye kitu. Kwa hiyo kiukweli kabisa kaka, nisikudanganye, naenda kumuoa.
Ni jambo zuri tena, mimi kama kaka yako nitakuwa pamoja na kama kutakuwa na mapungufu yoyote niambie, mimi kuna wewe mdogo wangu.
Kaka, mimi nikwambie kitu kimoja, yaani mimi niseme kitu kimoja tu, kwa chochote kile kitachokuwepo kimeenda tofauti, nitakufikishia kwa sababu wewe ni kaka yangu, tena kaka yangu kabisa wa damu, angalau sijazaliwa tumbo moja, lakini kutokana na malezi ulionipa na jinsi ambavyo ulikuwa unanisimamia, jinsi ambavyo ulikuwa unatuwekea usawa wa maisha yetu mimi na bwana Jedo.
Sawa shemeji?
Kwa hiyo siwezi nikaona kitu kimepelea pelea alafu nikashindwa kukwambia. Ila pia baada ya mimi na Monica kwenda kuoana, kwa taarifa ndogo ndogo nimesikia bwana Jedo na mwana sasa na wao wanaenda kuwa mke na mume.
Na mimi nashukuru, na kwenye jambo lake nitalisimamia na nimeshamwahidi
Yeah, ndio ndio
endapo kama mambo yatakaa sawa, atafute biashara yoyote ambayo ana yeye anaendana naye ili nimpatie mtaji, mambo mengine yaweze kwenda.
afanye kazi. Basi kaka, mimi niseme kitu kimoja, nashukuru sana, na pia vile vile mimi naamini ili jambo liende kwa heri, lipite la mimi na Monica, lipite pia la bwana Jedo na bibi mwana, ili maisha mengine yaendelee.
Nisiwachoshe. Sawa shemeji yangu, endelee.
Sawa.
Ndoa njema jamani.
Haya kaka, haina shida bwana.
Haya.
Dada, hivi hiki nilichokisikia cha kweli au masikio yangu?
Kipi tena mdogo wangu?
Si kuhusu huyu Jedo na mwana.
Oh, Jedo na mwana. Wala sio cha mficho, ni hicho tu mchosikia. Lisemalo lipo kama lipo laja.
Jedo huyu huyu amerudiana na mwana. Mara sio kwa Jedo huyu ninayemjua mimi anayetikisa kitaa kizima hiki na mwenzie mbavu. Leo hii kakaa kabisa karudiana na shoga yangu.
Huyo huyo namjua wewe. Yaani Jedo wa zamani na wa sasa hivi tofauti ndugu zangu.
Kwa hiyo na yeye dada umekubali.
Nimalizia, sinajua tena.
Kwa hiyo yeye ana lengo gani na huyo mwana?
Kama ndo kweli alivyoniambia. Maana kusema sio kazi, kazi vitendo. Kaja hapa mwenyewe kanielezea na mimi nilikuwa nasema budi basi nendeni mkaishi. Mwisho tukapo ndoa itapata.
Kwa hiyo nawaruhusu kabisa kirahisi rahisi.
Si unajua tena mapenzi ya watu wawili hapo wale kupendana bila na nafasi nifanyeje?
Vyote vile alivyomfanyia unasema mapenzi.
Jedo sasa hivi ndugu zangu ni kabadilika. Yaani Jedo mnamjua nyinyi. Sio yule wa zamani. Yaani sasa hivi Jedo kabadilika Jedo kweli. Toka alivyokamatwa kapeleka huko. Wamemshughulikia wanaume wenzao, wamemfunza dunia ni nini. Toka amerudi hapa mbona Jedo kabadilika? Nyinyi mjakutana naye mna siku ngapi?
Nina mwezi sijaonana naye huyo Jedo.
Mwezi? Wewe na?
Basi Jedo kabadilika sana. Yaani najua kabadilika. Yaani Jedo mnamjua nyinyi sio sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ndio itapita. Wamekaa kwenye ameenda kujipanga siku mbili tatu, akikaa sawa atakuja kula mchele hapa mchana kweupe.
Na sisi tutaolewa.
Wewe uogopi? Kwa sasa ndugu yetu anasubiria ndoa.
Shoga yangu ndio hivyo hivyo, inavyosemekana shughuli itakuwa pambe hatari.
We, kama namuona.
Nakwambia jambo ukumbini.
Kwanza nikae vizuri niambie.
Dada kuna dufu. Huo mziki sikwambii. Na masuala ya hapa.
Usiniambie.
Tukukinga.
Yule dada kavumilia jamani.
Yaani mimi ndo nikaenda huko siache hata sehemu moja mpaka kwenye pilipili.
Jikwai pilipili.
Nyinyi bora mnasema pilipili, mnasema wali. Mimi nawadhani kama nikashika shela bi harusi.
Ah, ubaya.
Nini?
Ushike shela.
Unaye mambo mengine hata hayakuhusu. Hayakuhusu mambo mengine. Ufanye mambo yako ushike shela bi harusi ndo mdogo wako.
Kwani kushika shela bi harusi suti mdogo wangu mwanangu? Jamani, sasa nisikilizeni. Yule dada nilikuwa namuona kama na tabia kama udugu wangu. Sasa sikilizeni. Mimi na nyinyi urafiki umevunjika. Mimi shela naenda kushika na mpunga naenda kupiga. Sijui mnanielewa?
Ah, hapa na
Mambo mengine waachie wenyewe shughuli yao. Shoga yangu hujachanga mchango, hujachanga nini? Uende ukashike shela ya bi harusi. Mpaka mwisho aje kwao uulize umetokea wapi. Mambo mengine ujishikilie shoga yangu upo.
Ile mbele tu unapenda kukomoa wenzio.
Je, nini mwanangu? Yaani nimekuita hapa nini unajua? Yaani Jedo kazingua.
Kuzingua?
Jedo kanizingua. Yaani tushapanga mambo mengi afu ile mwisho wa siku kaja kwa Yuda msaliti. Yaani kiuni ile kashaenda mlamba. Yaani kanitikisia tako moja yani. Sijui nisoma. Sasa mambo sio mengi. Mimi nataka mambo yangu yaende. Unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Ili mambo yangu yaende, lazima nimpate mtu shababi anayeweza kazi, anaweza kufanya jambo langu, anaweza kufanya jambo langu lolote bila kumuogopa mtu yoyote. Nimekuangalia nini ile, nimekuona kama wewe ni mtu wa kazi, unaijua kazi, sijui unasoma.
Kusoma vizuri.
Kwa hiyo mimi nataka ile nafasi yake uje kuikava wewe yani.
Da, blaza, unanigea nafasi mimi si ndio?
Sure.
Umeona blaza, ukinigea mimi nafasi nitaitendea haki vizuri sana. Huko nyuma wa machimbo yote huko wananijua. Makempu yote wananijua, watoto wadogo wote wananijua. Mimi nimekaba mbuzi.
Unasema?
Nimekaba mbuzi. Sawa
Oa, sikia. Usiniletee tantalila maneno mengi afu mwisho wa siku kuja kunaribia kazi yangu. Umeelewa?
Mimi sikuletee tantalila, mimi nafanya kazi ile ile mwanangu.
Mimi nakupanga yani. Mimi nataka kazi, tukifanya kazi mambo yaende. Soma bimba afu mwisho wa siku na kwa hoja au mambo yanakuwa yaendi kokote inakupa ukamu.
Baridi baridi. Mimi nafanya kazi na mimi nataka mtonyo uingie mfukoni. Sio kwamba ndio ile mchoko unafanya kazi afu wewe na mambo mengi. Mimi mambo siyahitaji. Mimi nakufanya kazi zako vile vile. Kama niliweza kukaba mbuzi na shida kukaba mtu. Wewe vipi bwana? Mimi nafanya kazi yako vizuri tu. Hapo mimi sina mambo mengi. Tantalia tantalia mwenyewe sipendi.
Mimi ndo nataka hivyo. Mimi ndo nataka hivyo yani. Kiroho mbaya yani.
Basi baridi.
Haipingwi.
Au vipi?
Sema nini? Nakukabidhi mzigo au nitakukabidhi mzigo. Umeelewa? Huo mzigo inabidi usambaze. Sijui unanielewa?
Uliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Fezo tena amjui na kujifunza amtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye crack. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki.
Kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu, ila hamwezi kana elimu kwa kutegemea uzoefu. Mnajiita wazawa huku mnauza viwanja, so muda mrefu mtakuwa watumwa kwenye nyumba za kupanga. Napenda sana sifa na umaarufu, sio na faida. Hamjui kuna leo na kesho, hakuna aliombiwa shida. Umaskini wa fikra ndo shida. Maisha yanahitaji elimu na ubunifu wa ziada. Hamjui kesho yenu nye viumbe, msisahau ibada. Mimi ndo kitabu chenu, nisomeni mwelimike. Siishi kwa ukalili, itafikia kipindi itabidi mbadilike. Mnalala mkiamka mnawaza kutoboa, hamjui msichokijua ndo kinachowafelisha maisha chini ya jua. Bado hamjagundua kuna vitu hamvijui na ndo maana hamtoboi. Mazingira sio rafiki, mitaa ina mambo mengi chini ya kapeti. Wenye mamlaka mnajali kesho. Hebu cheki, 7 mchana kijana kavaa jaketi, hamjui kwa nini na hamuhitaji kujua. Hivi ndivyo nguvu kazi ya taifa inavyopungua na mwisho wa picha inapotea. Vijana wameanza kuzeeka wao kabla mitaa iliyowalea. Nini kinaendelea? Kuna nini nyuma pazia? Hamjui kusoma alama za nyakati. Mtanipa jibu gani nikiwauliza kinaelekea wapi kikizazi? Wangapi wamekata tamaa, ndoto zimeisha ya wazazi. Wengine waliponzwa na tamaa, walihisi labda wizi ndo kazi. Vijana ndo hazina ya mtaa, muonekano unabebwa na mavazi. Wangapi
Vipi simu katoka?
Katoka kaenda barabarani huko kununua mboga.
Kwani shemeji kabadilika.
Yaani kabadilika sana, kabadilika kusema kweli. Nashukuru kwa hilo.
Basi ndo hivyo, mfanye tu mpango muoane, mumlee mtoto wenu. Ah, jamani.
Kabadilika mpaka raha.
Eh.
Hamjui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki. Ni kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu.
Kuna nini? Vipi? Kafanyaje?
Nini?
Kaumia, kaumia.
Halo dada. Huku kuna matatizo tu. Mume wangu amekamatwa. Hivyo hapa shemeji ndo kaenda kumsikilizia.
Ndio hivyo dada yangu. Haya, poa.
Kiukweli nimeshindwa kupata dhamana. Kama unavyojua, leo ni Jumamosi na kesho Jumapili. Kwa hivyo nimeambiwa mpaka Jumatatu, lakini na inavyoonekana kesi ni kubwa. Shemeji, naomba kuwa na amani, sawa? Usikae ukawaza ukawa na mawazo mengi, hili jambo litakwisha tu. Haya, kuweni na amani, msikae mkawazawaza mkafikiria fikiria, hakuna jambo lilokosa mwisho. Nitapambana, atatoka tu.
Hamjui na kujifunza hamtaki. Ujanja ujanja pasipo na elimu sawa na ukuta wenye kreki. Kuuliza si ujinga, njia zingine hazitoki. Elimu ina uwanja mpana, sio lazima mpitie darasa. Jifunze kupitia mitaa yenye maandishi zaidi ya kurasa. Cheki mnavyoishi kwa kuogopa polisi na kubadilika hamtaki. Ni kweli mitaa imewalea kwa muda mrefu, ila hamwezi kana elimu kwa kutegemea uzoefu. Mnajiita wazawa huku mnauza viwanja, so muda mrefu mtakuwa watumwa kwenye nyumba za kupanga. Napenda sana sifa na umaarufu, sio na faida. Hamjui kuna leo na kesho, hakuna aliombiwa shida. Umaskini wa fikra ndo shida. Maisha yanahitaji elimu na ubunifu wa ziada. Hamjui kesho yenu nye viumbe, msisahau ibada. Mimi ndo kitabu chenu, nisomeni mwelimike. Siishi kwa ukalili, itafikia kipindi itabidi mbadilike. Mnalala mkiamka mnawaza kutoboa, hamjui msichokijua ndo kinachowafelisha maisha chini ya jua. Bado hamjagundua kuna vitu hamvijui na ndo maana hamtoboi. Mazingira sio rafiki, mitaa ina mambo mengi chini ya kapeti. Wenye mamlaka mnajali keshi, hebu cheki 7 mchana kijana kavaa jaketi, hamjui kwa nini na hamuhitaji kujua. Hivi ndivyo nguvu kazi ya taifa inavyopungua na mwisho wa picha inapotea. Vijana wameanza kuzeeka wao kabla mitaa iliyowalea. Nini kinaendelea? Kuna nini nyuma pazia? Hamjui kusoma alama za nyakati, mtanipa.